Mwamba Family Group hapa tukiwa online moja kwa moja nikiwa na mgeni wangu hapa. Kama kawaida, mimi ni mtangazaji wako Bob Deo, nikuletea kipindi hiki moja kwa moja hapo ulipo, utakufunza mambo mengi na utaenjoy sana. Nipo na mgeni wangu hapa, atajitambulisha kwa majina yake mwenyewe kabisa. Mimi naweza nikataja majina ambayo nisiyojua, maana huyu mtu wa Kigoma, watu wa Kigoma wana majina magumu hawa. Sasa atajitambulisha mwenyewe kwa majina yake, alafu tutaendelea na mada yetu sasa. Mada yetu sasa, unajua inahusu nini vile? Mada yetu hii ya leo tutazungumzia sana maisha ya nyuma ya kishule shule sana. Tutazungumza hapa na ndugu yangu atatueleza jinsi gani ambavyo alikuwa anaishi maisha ya kipindi akiwa shuleni na alikuwa na kampani gani, mambo yakawa vipi mpaka kufikia leo hii. Aise, sasa naomba ndugu yangu apende kujitambulisha japo kidogo tu kwa wapenzi watazamaji waweze kufahamu kwamba wewe ni nani na inakuwaje.
Okay. Mimi naitwa Moshi.
Ndio,
Ni mkazi wa Kigoma.
ndio,
Na nimesomea pia Kigoma.
ndio.
Ingawa hata kama mwanzo cha tutusi kwamba hata Kigoma na majina magumu.
Ndio.
Hapana, hapana. Hata Kigoma hatuna majina magumu hata Kigoma.
Ah, hiyo nilikuwa nakutania tu.
Tuna majina ambayo saa
Nilikuwa nakutania tu, tia chumvi kidogo, si unajua sukari Anaonekana unapenda.
sukari kama unasikia unaona sukari ya warembo.
Aha, tunaenda kule kule kwenye maskari ya inaonekana ulikuwa uko vizuri.
Ya warembo. Hapana, hiyo ni misemo tu ambayo zote ipo kwamba sio sukari.
Ah, endelea, jitambulishe, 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 jitambulishe.
Mimi tunaweza labda sawa mimi poa.
Watu wakujue kwamba wajue kwamba wewe huyu jamaa
Mimi sio sukari ya warembo hapana. Ila wapo ambao jita ma FB ambao ni sukari za warembo zaidi.
sio wewe.
Ila sio mimi hapana hapana.
Haya, haya basi, wanataka wakujue basi, wajitambulishe, tuendelee na mada yetu kama kawaida.
Sawa. Mimi naitwa Moshi, natokea Kigoma na nimesomea Kigoma.
Ndio, ndio, ndio,
Kwa hiyo kwa sasa hivi nipo Kigoma, nipo jijini Dar es Salaam.
ndio, ndio.
Nipo Dar es Salaam hapa najaribu kutafuta 100, 200, 300 hadi 50 kushuka chini.
Eh.
Kwa hiyo niseme hivyo.
Kwa hiyo sasa ngoja sasa kama kawaida wameshakufahamu, wamekusikia kwamba wewe ni nani, unatokea wapi. Sasa kinachofuata hapa ndugu yangu, kama tulivyosema kwamba tunataka kujua labda kidogo maisha ya kishule shule enzi hizo ilikuwaje, kwamba umesoma shule gani kwanza, shule gani, shule ya msingi, sijui sekondari na mavyuo vyuo kule ndani ndani kule Kibondo kule chini chini, si unaelewa eh? Sasa ndio tunaanza sasa kihivyo sasa, sababu ungetuambia umesoma shule gani, mwaka gani, ukamaliza mwaka gani, kama hivyo.
Si rafiki yangu.
Mm.
Maisha shule umenikumbusha mbali rafiki yangu, maana maisha ya shule.
Eh, yani tunakurudisha nyuma kina Mwajuma kipindi hicho.
Inarudisha nyuma sana. Akina Juma basi wakina Esther hao.
Eh. Eh.
Naona mimi nimesomea shule ya Kigoma.
Ndio, ndio,
Shule ya msingi Mkanka.
Mkanga, ndio.
Ndo nimesomea. Na pale shule bana nilikuwa kama sio kama mimi kwa sukari warembo hapana, nilikuwa niko tu mambo fresh fulani hivi.
Eh, eh, eh,
Kile nilikuwa si kama niko chini, nilikuwa sofala. So nilikuwa niko juu, nilikuwa so mjanja pia.
eh.
Kwa hiyo nipo kati kati wao yani
Yaani katikati pale, lakini pale katikati si ndio kwenye nani pale katikati kwenye moyo, kwenye kiini pale ndio kinakaa katikati. Wewe ulikuwa fundi wewe.
hapo hapana hapana.
Eh.
Unajua bana mimi shule mimi
Maana hapo kati wewe umezungumzia hapo katikati hapo.
unajua unaposema hapo kati kati kuna mara nyingi.
Eh. Eh. Ah, ngoja kama hivyo tunavyoendelea.
Unaona? Ndio. Naam.
Pale kati kwenye kiini pale ndio ulikuwa wewe uko bingwa pale umetulia, sio?
Unajua kwanza mimi shule bana, shule mimi nilikuwa ni goalkeeper.
Eh. Eh.
Unaona bana?
Eh.
Kwa unavyotokea kwamba labda mambo ya mchezo mchezo kama niko darasa la 4 ndio ninaweza kuwaka kwenye masuala ya kudaka.
Eh. Mambo ya mpira haya sasa, usiniumizie.
Kusema mambo ya football au unaposikia usiniumizie, lazima ujirushe kweli kweli na hiyo.
Ukito eh. Ukitoka ukitoka unione, sio?
Ukitoka anasema nikitoka basi mpaka mtoto ameona usiniumizie ndio nitamtafuta.
Eh. Eh. Sasa ngoja, kupitia mpira huo usha kupata demu labda kupitia mpira?
Ndio. Ni sio unapokuwa mcheza mpira sio useme kupata demu.
Mm.
Sema kupata mademu.
Marehemu kibao, maanake walikuwa wako wengi.
Yaani sasa unapokuwa mcheza mpira, hata goalkeeper au mfungaji, sasa sababu unasikia beki hana sifa.
Eh. Mm. Eh, beki ana sifa, anabutua.
Unasema beki hana sifa unabutua. Sasa vile unapobutua unashangilia, basi unaendelea kufanyaje?
Eh. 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 Eh.
Kubutua zaidi. Kwa hiyo yani niseme kwamba shule ni unapokuwa mwanamchezo afu unakuwa mtu unafahamika sana, unajuana na huyu na huyu na huyu. Usiseme kwa demu moja.
Ndio kibao.
Hiyo kwa mademu wengi.
Sasa hapo kwenye mademu kibao, shule hiyo sasa, shule hapo masomo mwanangu anakuwaje?
Ndio.
Au ulikuwa unaweza sana kugawagawa mambo pale, mama maisha neno inaonekana ukiwa mtaalamu wa hesabu zile za kugawagawa zile kujumlisha na kutoa, maana mambo.
Sasa unajua shule hesabu ngumu, njia ndefu zile. Unasikia unaona njia ndefu lazima uwaze kinoma. Kwa hiyo
Kwa hiyo sasa ulikuwa unawekaje haya mambo?
mimi
Unasema bwana na mdemu vingi alafu na masomo yanaendelea.
nilikuwa na jamaa yangu mmoja hivi, ndio kwa mtaalamu sana wa hesabu.
Eh, eh, eh.
Umeshaona? Sasa mimi bana nilikuwa napenda mpira, alafu nilikuwa nikiangalia angalia nini sasa watoto wazuri wazuri wale.
Sababu basi kwenye sayansi, sababu sayansi kidogo kwa ina vishawishi fulani ambavyo mimi vikanishawishi kwamba ndio.
Sasa haya, sawa, ngoja tuendelee. Sasa inakuwaje kwamba shuleni, sasa tunazungumzia shuleni kwamba kuna baadhi ya wanafunzi kweli tulikuwa kama tunatia changamoto hivi, lakini kiukweli kwamba kuna baadhi ya wanafunzi wanakuwa pale shuleni wanaacha kujali zaidi masomo, ila wanabezi sana katika mapenzi. Na ukiangalia katika hali ya sasa hivi swala la mapenzi limekuwa ni changamoto kwa wanafunzi, hasa wanafunzi wa kiume na wa kike.
Ndio.
Na sasa ili swala linakuwa linapelekea kwamba wanafunzi wanashindwa kuendelea na masomo, dada zetu ama wadogo zetu wanapata ujauzito wakiwa shuleni. Kwa hiyo masomo inakuwa wanakatishwa masomo, wengine wanapata magonjwa wakiwa shuleni, wakiwa watoto wadogo.
Ndio.
Tunajua mambo ya shule ni umri wa kawaida kabisa, mtu ambaye hajakomaa sana kiakili.
Kwa kawaida.
Hasa ili swala labda tungekwenda kulizungumzia hili swala kwamba wewe unashauri nini swala kama mapenzi na shule, kwamba unawashauri nini wanafunzi wafanye nini wanapokuwa shuleni ili kuweza kuepukana na hili swala.
Mimi kama mimi ningependa kuwashauri kwamba mapenzi zote yapo. Kwanza wenyewe kwanza watu ambao wamezaliwa wanayakuta.
Ndio.
Na hata pia kwamba sisi kwamba sio kwamba wakikua watakuwa wamefanyeje? Wameyaacha, hapana.
Ndio.
Bali utaendelea kufanyeje? Kwa mimi kuyakuta. Kwa mimi tunaona pale kwamba tu kwamba wenyewe wajikeep busy kwa masuala ya mapenzi, kwa sababu mapenzi yapo na masomo, ila elimu kama cha muda kwamba muda fulani kufika tena huwezi kusoma, lakini mapenzi unapokuwa tena kwenye namna fulani utaanza kukuta siku zote watayakuta yeye.
Ndio. Watayakuta kule mbele.
Kwamba wenyewe wani wakomae tu skuli kilichowapeleka pale shule ndio.
Wafuate kilichowapeleka pale shuleni, sio kwa sababu mzazi hajampeleka shuleni ili akafanya hivyo vitu, lakini kampeleka pale shuleni ili kusoma, sio?
Kusoma hata kwamba ufunguo ni shule, elimu ni elimu, funguo maisha.
Sasa nikuulize kitu sasa.
Ndio.
Wewe sasa ulipokuwa shuleni, sawa?
Ndio.
Tunajua zile kwamba wewe uliweza kuepukana na haya mambo, au wewe na wewe ulikuwa ndo kama vile tunavyozungumza kwamba ulikuwa unakutana na changamoto kama hizo, kwamba unakuwa na mahusiano shuleni, ama wewe ulikuwa unashindana na hivi vitu kwamba ulikuwa unajali masomo afu mahusiano unaweka pembeni?
Kuna muda fulani kuwa niko busy na masomo, sawa.
Eh, eh,
Kuna muda fulani pia ili kama vile ilinishawishi. Unajua kingine mtu unakutana na kiepuka kingine kinafanyaje?
eh, eh,
Kingine kinakushawishi. Kwa hiyo muda fulani kwamba nilitaka kuskip sana upande wa mapenzi, nataka kuwa busy, lakini hatimaye ikaja kuona kwamba mbona napoelekea, mbona sababu ukiangalia hata mama wangu tena mitihani nini nilishuka.
eh, eh, eh.
Kwa hiyo kitu kwamba bado ni nikarudi tena hivi kwa masuala ya masomo, vurugu vurugu za hapa na pale. Sikufanikiwa kufika mbali.
Ulishai kugombana na mwenzio labda kwa sababu ya mahusiano mkiwa shuleni pale, na unamkumbuka jina labda?
Tayari. Sasa ndugu yangu jina siwezi kuambia. Jina, sasa jina hapo mwanangu, hapo sasa labda niachwe sasa.
Na kwamba sababu ilikuwa nini kwamba mpaka labda mkagombana mwenzio huyo kwa sababu ya mapenzi, labda kwamba yani manangu ilikuwa ni hivi kwamba yani kijana mwenzio pale shuleni kwamba mlikuwa labda mna lengo na binti mmoja pale, wote wawili, sasa wote mkajikuta pale.
Ndio.
Sasa ile si unajua ile kishule shule mnavimbiana nini, kama vile unamkaba shati mtu, piga mangumi nini, ishatokea kama hiyo?
Hapana, pia mimi sija kukaba.
Eh,
Sasa shule unaona shule kuna mabinti watoto ambao wana watu kwa sehemu kutoka mbalimbali, sawa.
eh,
Kwa hiyo kuna mtoto mmoja hivi ambaye kidogo kwa ni beautiful fulani hivi.
eh,
Kwa hiyo sasa siku moja unajua mambo shule mambo barua barua yale nini.
eh, eh,
Unakutana andika. Unajua mimi naitwa Moshi, na kiniambia yangu sana napenda kutumia shule nini ule watu mtani mtani majina nini, watu wa Jimmy.
eh. Sawa sawa Jimmy.
Sawa.
Sawa, lakini sikia kwamba ni hivi, ukimwi upo sio?
Ukimwi upo.
Na unaua, na asilimia kubwa ya maambukizi yanapatikana kwa njia ya kujamiana, sio?
Unaua, upate usipate unaua.
Hizi zingine ni sababu ambazo sio kwa asilimia kubwa sana inatokea.
Bila shaka. Sio kwa asilimia kubwa, ni chache yani.
Kwa hiyo sasa, labda ungetoa neno la mwisho kwa shauri vijana kwamba wafanye nini ili kuepukana na hili swala, lakini wakiweza kutambua kwamba ukimwi upo na unaua, na njia kubwa ya kuweza kujikinga ni labda kujiweka mbali na haya mambo au kufanya nini, labda washauri kwa mara ya mwisho, ushauri wako wa mwisho.
Mimi kuwashauri kwamba kama yuko shule na anaona sasa yeye kwamba labda hapo shule ya msingi maeneo ya chuo na kama sasa kwa sababu siwezi kuwa peke yangu, njia kubwa kwamba mapenzi hayaepukiki, sawa.
Mm. Mm. Mm.
Huwezi kujilinda miaka yote. Kubwa tu kwamba anapata mpenzi wake, labda kupata utaratibu wa kupimwa, yani kwanza kupata taratibu zote, baada ya hapo mambo akiona yuko sawa aendelee, lakini kwamba atulie na msichana mmoja sana kuwa na huyu na huyu na huyu, kwa sababu hata usome vipi mapenzi huwezi kuepuka.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna ushauri kwamba kabla hajafanya chochote kile, kwa taratibu ambao ni sahihi kupimwa na kujuliana, kujua hali.
Lakini pia hapa hapo kuongezea kwamba tunawashauri wadogo zetu kwamba haya mambo yapo tu. Kwa hiyo unapokuwa shuleni tujaribu kufuata nini masomo, kwamba kama hivyo tulikuwa online hapa Mwamba Family tunakuletea mambo haya na tutaendelea kushauri kila siku.
Masomo tu kila siku.
Usisite kuwa pamoja nasi, tutafute kila siku. Asanteni sana.